Mimi naongeaga ukweli kabisa. Yaani usije ukafikiri mimi naongea uongo. Kila ninachokwambia mimi ni ukweli. Wewe mtoto mzuri, mimi nianze kukudanganya wapi wewe?
Ehe, nimekumbuka, niambie ile swali uliniambia unataka kuniambia muda huu.
Ah, ah, mm, na na
Jamani.
ndakwambia.
Swali niambia pale ukirudi unakuja kuniambia tena, sasa hivi utaniambia tena muda mwingine.
Sikumaanisha kwamba nitakwambia muda huu, ila nitakwambia muda wote ambao mimi nitaona sasa hivi nikwambie.
Ukiona hivyo ile jambo halina umuhimu. Haya, mimi naingia zangu ndani basi baadaye.
Hamna shida. Bye.
Oh.
Nashindwa kusema. Sina mwambia tu nakupenda basi.
Kumbe binadamu hawafai kabisa, walisahau hii mimi ndoto yangu, ni ndoto yangu.
Yeah. Kwa hiyo kazi ndio hii hapa. Kama ambavyo tulikubaliana. Mimi nafikiri hapa kazi inatakiwa ipigwe. Kama mnavyoiona hii ngoma kwa nje, ina maana ndani huko ndo kuna mali sasa. Na ndio maana nikasema hapa ndio sehemu sasa ya kupata hela. Hapa siku tunapataga, hapa tutapata zaidi.
Na kazi inaonekana ni ya moto tajiri. Maana kitu chenyewe kama chuma hiki. Tutahenya sana hapa. Au unasemaje? Wewe unaionaje kamanda?
Hiki kitu taji kuwa na vifaa vingi sana. Kwa sababu hii kazi ni ngumu.
Pagumu vipi? Kazi ndogo hiyo useme pagumu. Hivi hivi unafikia hela huwa zinakuwa nyepesi nyepesi. Hela lazima ziwe ngumu na hela ngumu ndo zinakuwa nzuri. Sasa mimi ndo nimewaletea ramani. Hii sasa ndo ramani ya nini? Ya kutoboa. Kama tunapataga vihela vidogo vidogo, hapa lazima tupate hela nyingi. Na ndio maana nimewambia leo tunaenda kufanya kitu chenye kueleweka, heavy kwa uzito wake.
Ila lakini bosi, usiwe na wasiwasi. Pako umetuchukua sisi na tunafanya wote kazi na tuamini kwamba sisi hatujawahi kukuangusha kwenye kazi hata siku moja. Nikiwa na kamanda wangu huyo hapa, hakuna kinachoshindikana. Yaani kazi hata kama iwe ngumu vipi, hapa hamna ugumu wote tukiwepo sisi wawili. Jeshi la mtu mbili hapa hamna kinachoshindikana tajiri. Ondoa wasiwasi kuhusu hilo tajiri.
Yaani si kwetu ni
Mimi sina shaka na nyinyi, ndio maana nimewatafuta. Na mimi nawaamini sababu najua kazi mnaiweza. Nawaamini.
nafua ile mpaka liishe.
Wewe mtoto, mbona nakuona leo haupo sawa?
Hapana baba, mimi nipo sawa.
Nakuona upo sawa mwanangu. Mimi nakufahamu ulivyo. Inawezekana unaumwa.
No, mimi nipo sawa baba. Sema tu kuna hali sielewi, ila naamini kidogo nitakuwa sawa, na hisi ni joto tu.
Hebu twende nikupeleke pale wakupime. Inawezekana ni malaria hii.
Hapana baba, mimi nitakuwa sawa.
Utakaa sawa?
Ndio.
Hii itakuwa malaria hii. Natakiwa nikupeleke pale wakupime ili uwe vizuri. Umesikia mwanangu? Sitaki unakaa hivi. Eh? Hebu nyanyuka twende.
Baba, nitakuwa sawa.
Utakuwa sawa eh?
Ndio, mimi niache, nitakuwa sawa.
Lakini mimi nakuona upo sawa.
Umenielewa? Kama unajisikia vibaya, inaweza ikawa ni malaria. Wakakupime, wakupe dozi. Umenielewa?
Hebu niambie tu na mishe zinaendaje?
Mishe kwanza zipo vizuri. Harakati zipo poa. Kwanza leo nimeshiba, niko full. Lakini jana sikaniagiza kununua mafuta.
Nani?
Mjui tena mchumba.
Yule mdada.
Kaniagiza kuchukua mafuta black kule, nimempelekea mafuta pale. Ananichekea chekea, kivivu ile anacheka kivivu.
Ukajisikia mwenyewe. Ulimwambia kuwa unampenda si?
Kumwambia kuwa nampenda kiukweli sikufanikisha. Kwa sababu kila nilikuwa nikitaka kumwambia mdomo na kaza. Kila nikitaka kumwambia mdomo na staki. Mara ni mtu huko nyuma aliniambia usimwambie asije akakuzaba kofi. Kwa hiyo nikajikuta sijamwambia.
Haya, mimi nakuonea huruma ni wewe. Mwanaume siku zote hatakiwi kuwa muoga kama anapambania penzi lake. Haya, utakosa vingi, utaendelea kunania hivyo na utazidi kuumia.
Kwani wewe unaweza kumwambia mtu kama unampenda wewe?
Namwambia ningekuwa mwanaume, ila sasa mimi ni mwanamke. Ila umoza bana. Kwa leo umeshiba umekula wapi?
Leo? Nimekula, yani mimi nimeshiba leo niko full.
Oh.
Wewe unajua kwenye nimekula, wewe nimeshapiga hela.
Itakuwa ni kwa wewe mdada, hilo lificha.
Mtende je kula kule ni kila kule najishusha brand.
Vipi?
Safi, naona umepoa hapa. Kama kaa. Naona umeamua kuchill na rafiki yako hapa nini mnazogezana.
Niliona nyumbani naboeka peke yangu nikaona nije tu kwa Moza.
Basi suluhisho limepatikana. Unajua nikaona kabisa safari yetu itakuwa ndefu, nikaona nijiongeze chochote ili walau ukiendelea kumumunya huko tunaenda hautachoka.
Asante. Kwani tunaenda wapi?
Sasa unauliza hilo swali kwamba hujui mimi na wewe tunaenda wapi? Isitoshe mimi na yeye hatuna uwezo wa kuendelea kukaa mazingira kama haya. Tunatakiwa tukae mazingira tulivu.
Kweli.
Sasa
Moza, mimi naenda bwana. Twende.
Ila jamani, duniani kuna raha, alafu kuna raha zake. Yaani kuna mavitu fulani hivi, yani mapenzi. Kama hivyo majamaa hawa wanapeana pipi, wana enjoy. Na mimi nitapata tu, lakini ipo siku Mungu atanijalia na mwenyewe nitakuwa na mpenzi, nimpeleke huko Dubai, visa tukale tukaogelee pwani huko tukachezee mchanga. Ipo siku tu Mungu atanijalia na mimi yani. Mapenzi la.
Walisahau hii mimi ndoto yangu, ni ndoto yangu, ni ndoto yangu.
Mimi nadhani niishie hapa. Kwa sababu kuna jambo la muhimu sana natakiwa kuliwahi.
Lakini baby, mimi nijua leo nitapata muda mzuri wa kuwa na wewe.
Baby, wewe mwenyewe si unajua. Yaani mimi mwenyewe natamani sana kupata moment ya kupata time, lakini siwezi kupata time kwa sababu niko very busy. Na wewe unalijua. Kazi zangu zina haraka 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 haraka.
Lakini mtawa, ni siku gani ambayo utapata muda wa kukaa na mimi? Kwa sababu kila siku umekuwa busy, yani kila nikikuhitaji uko busy, kila na yani mbona mimi sikuelewi.
Baby, kama nimekupa moyo wangu nitashindwa kukupa muda? Changamoto ni kuupata. Yaani changamoto ni kuupata huo muda. Ni busy busy. Na wewe mwenyewe unajua. Nikikaa na vitu vingine vimekaa. Ndio maana lazima niugawe huo muda. Kwako basi. Si kama unanielewa baby.
Unajua mtawa una maneno sana. Ila jua tu mimi nimekumisi sana. Yaani zamani nilikuwa kwa wiki tunaweza tukakata siku 4 tukalala pamoja, tukala pamoja. Lakini sasa hivi hata kwa wiki hata mara moja sasa hivi imekuwa ngumu.
Hata mimi naitamani sana hiyo time. Yaani hiyo moment naitamani kinoma. Changamoto kamuda, changamoto majukumu. Na wewe unalijua.
Hata kama baby, nifikirie hata mimi kidogo. Mimi nimekumisi mwenzio. Yaani nalala kwa shida kiasi kwamba unaona kabisa kama hakukuchi. Usiku unakuwa mrefu kwangu.
Mimi ndo nalala kwa shida sasa zaidi, kwa sababu nakupenda sana. Muda wote yani uko hapa. Muda uko hapa. Yaani muda uko hapa. Wewe tu haujui. Ila utapata time.